Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital katika matukio ya siku ya leo Aprili 12 mwaka 2018 ili uweze kufahamu yale yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Kukuletea matukio haya mimi ni Aurea Simtoe. Siku moja baada ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG kutoa angalizo kuhusu deni la taifa, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Phillip Mpango amesema kwa kuangalia vigezo vingi vya kimataifa, Tanzania bado ina uwezo wa kuendelea kukopa. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma kuhusu hali ya ustahimilivu wa deni la taifa, Mpango amesema.
Tunapofanya tathmini ya uhimilivu wa deni la taifa, uwiano tunaouangalia sio deni la taifa kwa pato la taifa peke yake. Tunaangalia vigezo vingi sana. Kwa hiyo hilo ni moja, nitaeleza hivyo vigezo ambavyo tunatumia. Lakini nitangulia kusema kwamba kwa kuangalia hivyo vigezo vingi vya kimataifa, taifa letu lina uwezo kabisa kabisa wa kuendelea kukopa, sio kwa kuangalia uwiano wa deni na pato la taifa peke yake.
Na hapa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo akatoa ufafanuzi kuhusu baadhi ya hoja zilizoibuliwa na CAG kwenye taarifa yake.
Tulikuwa na ripoti ya mwaka wa fedha 2015-2016 ambazo hati safi tulikuwa tumepata kwa wastani asilimia 81 tu, lakini hati zenye mashaka tulikuwa takribani asilimia 29, 19. Lakini baada ya kazi nzuri iliyofanywa na kamati hizi, hasa baada ya kutumia document ya CAG, kazi kubwa imefanyika na mnaona katika ripoti ya mwaka wa fedha 2016-2017 ofisi ya TAMISEMI na maeneo yake yote kwa ujumla, hati safi tumeweza kupata kwa wastani wa asilimia 90 kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini hata hivyo hati zenye mashaka zimeshuka mpaka asilimia 9 na hati chafu tumepata kwa asilimia 1.
Siku moja baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutangaza kuhusu kuwalipia bima watoto wote waliofika ofisini kwake katika zoezi la kuwatambua wale waliotelekezwa, idadi ya wanawake wanaoendelea kumiminika katika eneo hilo imeongezeka. Akizungumza na waandishi wa habari, Makonda amesema tayari ana fedha kiasi cha shilingi milioni 250. Hivyo idadi ya watoto wote watakaopita katika utaratibu uliotangazwa na ikibainika kuwa kweli baba zao wamewatelekeza, watapatiwa bima hizo.
Jana nilitangaza kwamba tutawapa nafasi watoto na tunategemea kadi ya watoto watakavyokuwa, kwa sababu mtoto yeyote aliyetelekezwa, manake mama anahangaika. Wako wengine baba zao hawako hapa nchini, wako wengine baba zao walishafariki, lakini mirathi yao wakachukua wajanja wengine. Wako wengine wamefukuzwa majumbani kwenye familia zao kwa sababu ya kukataliwa baada ya kupata watoto. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, wale ambao wana matatizo, na tunategemea hata kama wakiwa 5,000 elfu ngapi, na zaidi ya karibia milioni 250 ambayo mtu amekubali kuitoa kwa ajili ya kuwakatia bima ya afya au watoto. Kwa hiyo mkipata nafasi ya kupita huko mtaona hatua zinazoendelea mbalimbali.
Rais Dr. John Magufuli leo amewapandisha vyeo maofisa wa jeshi la wananchi JWTZ akiwemo Meja Jenerali Peter Masao aliyepandishwa kuwa Luteni Jenerali. Taarifa iliyosomwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo leo Ikulu jijini Dar es Salaam imeeleza kuwa Meja Jenerali Masao ni mkuu wa chuo cha mafunzo ya maofisa wanafunzi wa jeshi Monduli TMA, na kwa uteuzi huo sasa JWTZ itakuwa na maluteni jenerali wawili. Wengine waliopandishwa vyeo na Rais Magufuli ni Brigedia Jenerali Henry Kamunde aliyepandishwa na kuwa Meja Jenerali. Pia amewapandisha vyeo maofisa 27 wa JWTZ kutoka cheo cha kanali na kuwa Brigedia Jenerali na ofisa mmoja kutoka luteni kanali na kuwa kanali. Na katika michezo na burudani tunaarifiwa kuwa video ya msanii Faustina Charles maarufu kama Nandy iliyomuonesha akiwa faraha na mwanaume leo imezua gumzo mitandaoni.
Akizungumza na MCL Digital leo, Nandy anayetesa na kibao chake cha Kivuruge amekiri kwamba video hiyo ni ya kweli japo ni ya mwaka 2016 na kuwaomba radhi wa Tanzania na serikali kwa ujumla.
Kiukweli yani nimesikitika sana sana, japo hiyo video ni ya ukweli na ni ya mwaka 2016. Naomba radhi sana kwa familia yangu, kanisani kwangu, mashabiki, serikali yangu.
Na hapo ndio tunatia nanga katika MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata kwa undani habari hizi, usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kutembelea katika mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na tovuti za magazeti hayo kutakufanya wewe kuendelea kufahamu kila kinachojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.